Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Ni siku nyingine tena ya Jumanne tunakutana kwenye kifungua kinywa, kipengele cha pata ufahamu. Ni kusihi tu ungana pamoja nasi mpaka tamati ya kipindi hiki ili uweze kupata ufahamu zaidi na zaidi. Wadhamini kama kawaida ni kanisa la Christian Gospel Revival Assembly. Leo siku ya Jumanne ni siku ya wanawake, lakini kesho siku ya Jumatano ni siku ya zoni makanisa ya nyumbani. Siku ya Alhamis pamoja na Ijumaa ni siku ya ibada ya maombi pamoja na maombezi. Jumapili kuanzia saa 2:30 ni siku ya ibada kuu kanisa lilipo Shunu katika manispaa ya Kahama. Lakini kuanzia tarehe 25 mpaka tarehe 30 ya mwezi huu wa 7 kutakuwa na kongamano kubwa la kitaifa ambalo linaambatana na kongamano la kina mama. Litafanyika katika kanisa la CGRA, nimekwambia lipo Shunu katika manispaa ya Kahama. Hawa ndo wadhamini wakuu wa kipindi hiki cha kifungua kinywa na kipengele cha pata ufahamu. Na leo tunapata ufahamu kuhusu somo linalosema kwa nini mmoja wa wanafunzi wa Yesu alimuomba awafundishe kusali? Kwa nini mmoja wa wanafunzi wa Yesu alimuomba awafundishe kusali? Mimi naitwa Lucia Silvesta Nyamasheki, nipo na mtu wa Mungu. Shalom shalom, mtu wa Mungu.
Maranatha.
Karibu.
Baba yetu na Mungu wetu uliye hai, ninakurudishia sifa na utukufu kwa kuwa wewe ndiye Mungu uliye juu ya yote katika yote. Wewe ni Mungu uliye mkuu sana, ambaye uweza wako na nguvu zako haziwezi kulinganishwa, kufananishwa, wala kuweza kuweka mizania au kipimo cha namna yoyote. Wewe ni Mungu ambaye unaitwa Bwana wa majeshi. Mbingu zimetamalaki uwezo wako, uwepo wako, majeshi yako na utukufu wako. Wewe ni Mungu mkuu uliye juu ya mataifa yote. Wewe ndiye unawaweka wafalme kwenye viti vyao vya enzi. Tena wewe ndiye unawapa ushauri na maagizo ili waweze kuyatii na wajue jinsi ya kutoka mbele za watu uliowakabidhi. Wewe ni Mungu ujazae watu wako maarifa, hekima, busara na akili. Wewe ndiye unayetia mioyoni mwa wafalme hekima na maarifa ili waweze kuwa watawala na waongozi. Baba, ninakushukuru kwa uongozi wa Roho Mtakatifu ambaye anatujalia kuweza kusikia sauti yako, mafundisho mbalimbali ya kututia ufahamu asubuhi ya leo, ili tuweze kujipatia moyo wa hekima, tuweze kuzihesabu siku zetu tunapoishi hapa duniani, tuweze kuzitumia siku hizo kwa faida na kwa ajili ya kukuletea matunda au kuzalia matunda katika ufalme wako. Narudisha shukurani kwa wema wako na uaminifu wako asubuhi, mchana na jioni. Naliweka anga la Tanzania mikononi mwako na viongozi wote wa Jamhuri ya Muungano pamoja na watu wote wanaoishi chini ya jua katika nchi ya Tanzania. Nami najiweka wakfu kwa ajili ya kazi iliyoko mbele yetu. Namweka mtangazaji wa zamu mikononi mwako pamoja na msikilizaji wangu popote pale walipo. Nami ninakushukuru Roho Mtakatifu kwa kuniwezesha. Ni katika jina la Yesu, amen. Basi twende tukajifunze kwa nini mmoja wa wanafunzi wa Yesu alimuomba awafundishe kusali. Watu wengi huwa wanadhani Bwana Yesu aliwafundisha kusali na wanachukulia Kile kielelezo au mwongozo ndiyo sala. Pindi wakati wa mwaka wa Yesu, mwaka 32 unaitwa wakati wa Kristo WK, mwanafunzi fulani wa Yesu alimuomba Yesu awafundishe kusali. Alipomuona Yesu alipokuwa faraga akisali, na mwanafunzi huyo hakuweza kusikia kile ambacho Yesu alikuwa akiongea na baba yake, kwa kuwa yalielekea ilikuwa ni sala ya kimya kimya, na aligundua kwamba kila alichokuwa kikifanya Yesu ilikuwa ni sala. Hata hivyo, Yesu alipomaliza kusali, mwanafunzi huyo alimwambia, Bwana, tufundishe jinsi ya kusali. Ukisoma kitabu cha Injili ya Luka sura ya 11 mstari wa kwanza. Na Bwana Yesu pia alitoa mwongozo wa jinsi ambavyo tunatakiwa kuenenda kama Wakristo ambao tunamjua Yesu na mafundisho yake, na aliweza kufundisha katika mahubiri ya mlimani au mafundisho ya mlimani ambayo yalichukua muda mrefu akitoa mwongozo, maelekezo jinsi gani ambavyo mwanadamu aliyeamini anavyopashwa kumuomba Mungu. Alisema, Bwana, tufundishe jinsi ya kusali. Nini kilichomchochea mwanafunzi huyu aweze kuleta maombi hayo au atoe maombi hayo mbele za Yesu? Sala ilikuwa ni jambo la kawaida katika maisha ya ibada ya Wayahudi. Wayahudi ni watu ambao wanafanya ibada sana mbele za Mungu bila kupungua. Na maandiko ya Kiebrania yana sala nyingi katika kitabu cha Zaburi. Kitabu cha Zaburi ni sala za Kiebrania ambazo walikuwa wakizitumia, na hata katika vitabu mbalimbali, hata ukisoma kitabu cha Mambo ya Nyakati na hata katika vitabu vya manabii tunaona kulikuwepo na sala ambazo waliweza kuzitumia kumwambia Mungu juu ya ukuu wake, mamlaka yake, nguvu zake na uwezo wake. Tunaona mwanafunzi huyo hakuwa akiomba afundishwe au afunzwe jambo ambalo hakujua au ambalo hakuwa amewahi kulisikia au kulifanya. Tukizungumza katika kanda kama hii ya Ziwa, mikoa hii ambayo ina waganga wengi wa kienyeji, masuala ya kuomba wafu, kwenda makaburini, kuchanjwa, kunywa dawa na kadhalika na kadhalika, vitu vinavyohusiana na giza vimeshika kasi sana. Hata watoto wanafundishwa namna ya kuangalia nyakati mbaya, namna ya kupiga ramli, namna ya kusikiliza sauti mbalimbali za viumbe na kadhalika, na kuweza kutabiri. Wayahudi wao walifunzwa toka wakiwa wadogo, kama tunavyoona watu wa mashariki ambavyo mtoto anapoanza kujifunza kuongea na hatimaye anapoanza kuongea basi hupelekwa kwenye madrasa au kwenye sehemu za mafunzo. Wayahudi walikuwa na madarasa yao ya kufundisha Tora. Kwa hiyo kila mtoto anapozaliwa lazima afundishwe Tora na ajifunze namna ya kuimba Zaburi ambazo ni sala za Kiyahudi. Bila shaka mwanafunzi huyu aliweza kujua sala za Kiyahudi kama ilivyo kwa desturi za viongozi wao wa dini ya Kiyahudi. Lugha nyingine inaitwa Judaism. Judaism ni lugha inayoelezea dini ya Kiyahudi, na walishika sana mafundisho ya Tora au mafundisho ya Musa ya sheria, na waliimba zaburi za Daudi. Lakini sasa mwanafunzi huyu ambaye alimuona Yesu alipokuwa akisali na yaelekea, aliiona hiyo sala aliyokuwa akisali ilikuwa ni tofauti kubwa, au ilikuwa na tofauti kubwa kati ya sala za marabi, wale walimu wa Tora waliofundisha Tora, na jinsi ambavyo Yesu alienda faragani akawa anamuomba Bwana au baba yake sirini. Hawa Majudism au hawa Wayahudi marabi, wao walipenda kusimama barabarani au kwenye masinagogi ili waweze kujionyesha ya kuwa ni waadilifu, na walikuwa tofauti na kila ambacho Yesu alikuwa akikifanya, kikaweza kumvutia huyu mwanafunzi wa Yesu kuweza kupata maelekezo ya jinsi gani anavyoweza kusali. Na tunamuona Yesu akielezea jinsi ambavyo tulipaswa kusimama kwenye nyumba za ibada kuweza kusali, kinyume na Mafarisayo au hawa marabi waliokuwa wakisimama kwa kujionyesha kama wao ni waadilifu, watakatifu waliomjua Mungu, lakini mioyoni mwao walikuwa kinyume na Mungu na walimpinga Mungu kwa sababu ya kupenda kujionyesha. Na kuna ufarisayo ambao umeenea sana katika nyumba za Mungu, na hasa watu ambao tuwaite Wakristo, ambao wanapenda kujionyesha kwamba wao ni watu wa sala, ni watu wanaopenda kuabudu mbele za watu wanatembea wakiwa wamefunga mikono, lazima waonyeshe mavazi walioyavaa, wakionyesha tofauti ya imani, dini walizonazo, mapokeo yao yanayowaongoza. Ukisoma vizuri kwenye kitabu cha Injili ya Mathayo ile sura ya 6, ukianzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 8, kuna mambo ambayo Yesu aliyazungumza kuweza kumsaidia mwamini aweze kuyaishi na aweze kumpendeza Mungu, sio maonyesho ya namna yoyote ile. Bwana Yesu anasema, angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu kusudi mtazamwe na wao, kwa maana mkifanya kama hayo hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Basi wewe utoapo sadaka usipige panda mbele yako, kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Unaona, walisimama njiani, walisimama mahekaluni kwenye masinagogi yao, na waliweza kusali wakiwa wameinua mikono na macho yao kuelekea juu. Amini nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume. Sadaka yako na iwe kwa siri, na Baba yako aonaye sirini atakujaza. Anapozungumza habari ya mkono wa kuume na mkono wa kushoto, usitambue kila ambacho mkono wa kushoto umeweka. Hakuwa anamaanisha kwamba mikono haitajua au yeye hatajua anachokitoa, bali mwanadamu aliyeko mkono wako wa kushoto au kuume asiweze kujua kile unachokitoa. Ni kweli tunatoa sadaka wazi pale madhabahuni, lakini zinatoka kwenye siri ya moyo. Sadaka inayozungumzwa hapa, Yesu hazungumzii zile karatasi au zile koini tunazoziweka madhabahuni au kwenye vikapu eti tunaficha. Ni moyoni, kitu gani ambacho unakinenea ile sadaka, ndio siri yako. Nitakufundisha baadaye.
Tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wanapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukisha kufunga mlango wako usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Nanyi mkiwa katika kusali, msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Mstari wa 8, basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayoyahitaji kabla ninyi hamjamuomba. Ni nini kinachoonesha kwamba Yesu hakumaanisha kuwa tunapaswa kurudia rudia sala ya kielelezo kama nilivyosema mwanzoni, kwamba pale alipoombwa kuwafundisha kusali alitoa kielelezo au mwongozo wa jinsi gani tunaweza kwenda mbele za Mungu ili tuweze kumtukuza Mungu na kuweza kumuomba. Hakuwa na maana turudie neno kwa neno. Kuna madhehebu mbalimbali au dini nyingi ambazo zinarudia rudia sala hii na imekuwa kama adhabu. Mtu pengine ametenda dhambi ataambiwa sali sala ya Baba yetu uliye mbinguni mara 50. Ni kama anapewa adhabu. Ni kurudia neno kwa neno, ndiyo maana ya kupayuka payuka. B, kwa nini tunapendezwa kujua jinsi ya kusali? Umeona? Kwa nini tunapendezwa kujua jinsi ya kusali? Katika mahubiri ya Yesu yanaitwa mahubiri ya mlimani, miezi ya 18 hivi Yesu aliweza kufanya mafundisho non stop. Ni kama conference aliifanya kipindi cha miezi 18 mfululizo, mwaka mmoja na nusu, akiandaa watu mioyo yao ili waweze kujua jinsi gani wanaweza kwenda mbele za Mungu, kusimama mbele za Mungu, kutembea pamoja na Mungu, kumsikiliza Mungu na kupeleka haja zao mbele za huyu Mungu ambaye yeye alimleta Yesu ili aweze kumfunua Mungu kwenye maisha yao. Yesu aliwapa wanafunzi wake kielelezo cha sala au jinsi gani wanaweza wakaanza na ingeweza kutumika kama msingi wa sala zao ambazo wangeweza kuzipeleka mbele za Mungu. Na ukisoma ule mstari wa 9 mpaka 13 utaona maneno haya yanaitwa sala Baba yetu uliye mbinguni, lakini ni kielelezo au mwongozo wa kuanzia hapo ili uweze kwenda vizuri. Mungu anapokupa jambo au anapokutuma jambo, ni lazima akupe kitendea kazi au akupe nyenzo ambayo utaitumia. Jumapili nilikuwa nasema kuna nguvu ya ajabu mno katika kushukuru. Sifa na shukurani ambazo zinapelekwa mbele za Mungu zinatokana na Mungu mwenyewe. Ni maneno ambayo Mungu anampa mtu ambaye amekubali kujitoa dhabihu ili aweze kumweleza jinsi ya uzuri wa Mungu ulivyo. Na tunamuona Yesu anawafundisha jinsi ambavyo watamtukuza Baba yao aliye mbinguni na waweze kwenda vizuri pasina kuwa na mashaka kwamba wanayemuomba ni Baba yao. Ukisoma ule mstari wa 9 mpaka 13, anasema basi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Ukiangalia hiki kielelezo kinaonesha jinsi ambavyo unatakiwa kuanza na sifa za kutukuza, za kuinua, za kumbariki Mungu na ukuu wake na uweza wake. Inawezekana kwamba wanafunzi au mwanafunzi huyo hakuwepo wakati huo. Hivyo kwa fadhili za Yesu aliendelea akarudia sehemu muhimu ya sala hiyo ya kielelezo, ili na yeye huyu mwanafunzi aliyekuwa hajui kila ambacho Yesu alikuwa akikifanya mara kwa mara kama maisha yake, ili na yeye aweze kupata mwongozo au kielelezo. Ni wazi kwamba Yesu hakurudia neno kwa neno kama leo tunavyosema sali sala hii mara 50 kama mtu anapewa adhabu au anapewa karipio ili aendelee asije akarudia yale makosa ambaye alikuwa akiyafanya. Tunaona mwanafunzi wa Yesu aliweza kupewa kielelezo ambacho kilikuwa ni muhimu cha sala hiyo ya kielelezo. Ni wazi kwamba Yesu hakurudia neno kwa neno. Hiyo ilionyesha kwamba hakuwa anawapa sala ya kidini za Kiyahudi za kurudia rudia bila kufikiri. Tunapoomba hatutakiwi kurudia rudia maneno yaliyotungwa au yaliyoandikwa, na hatutakiwi kukariri sala, na hakuna sala yoyote ambayo imetungwa au imeandikwa. Maana ukisoma vizuri mwongozo wa Roho Mtakatifu ndiye anayetuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa, na maneno tunayoyanena ni lazima tufikiri, na yale tunayoyanena lazima tuyajue kwamba tunanena maneno gani. Ukisoma Injili ya Luka, pale yule mwanafunzi alipokuwa akimuomba Yesu kabla Yesu hajatoa mwongozo kwenye kitabu cha Mathayo, sikiliza kwanza ule mstari wa kwanza mpaka wa 4. Ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Akamwambia, msalipo semeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litakaswe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe siku kwa siku riziki yetu, utusamehe dhambi zetu, kwa kuwa sisi nasi tunawasamehe kila tumuiaye, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Ukiangalia dhana nzima ya kielelezo cha Bwana Yesu kilionyesha jinsi gani unavyotakiwa kuanza kwenda mbele za Mungu, kutembea mbele za Mungu, ule unyenyekevu wako, jinsi unavyomuinua. Anasema jina lako litakaswe au jina lako litukuzwe. Unamuinua Baba anayekaa juu ya yote, katika vyote. Ndio maana anaitwa Baba wa mbinguni. Maana yake yeye hakai na wanadamu waliovaa mwili, anakaa katika ulimwengu wa roho ambako haonekani, lakini anakaa pamoja nao. Na ndio maana tunatakiwa kuwa wanyenyekevu na watii kwa kila ambacho Bwana alitufundisha ili tuweze kumtukuza Baba yetu wa mbinguni katika roho na katika kweli. Kama mwanafunzi huyo ambaye hatajwi, anaitwa mwanafunzi mmoja au fulani, sisi pia tungependa kufundishwa jinsi ya kusali ili sala kama zetu zingeweza kutusaidia kuweza kumkaribia Mungu zaidi. Kwa hivyo tunaweza tukachunguza sehemu zote za sala hiyo ambayo Yesu aliitoa kama kielelezo, kama ilivyoandikwa na Mtume Yohana na pia Mtume Mathayo na pia tunamuona Mtume Luka akiwa ameandika. Sala hiyo ina maombi 7. Matatu yanahusu makusudi ya Mungu na manne yanahusu mahitaji yetu ya kimwili na ya kiroho pia. Katika somo hili tunaweza kuzungumzia maombi matatu. Ya kwanza, Baba mwenye upendo. 4, inamaanisha nini kumuita Bwana, yaani Baba yetu? 3, Yesu alianza mazungumzo yake kwa kuonesha kwamba sala zetu zinapaswa kudhihirisha uhusiano wetu wa karibu na mwenye heshima pamoja na Bwana au Baba yetu aliye mbinguni. Watu wengi wanawahi kuanza kupeleka haja za mioyo yao, na wakati mwingine wanaanza kumkemea shetani, na wakati mwingine wanaanza wanajitakasa wao. Lakini cha kwanza ambacho Yesu alikielekeza ni kuonesha jinsi ambavyo tunatakiwa kuanza na Mungu. Kama kila inapoitwa leo asubuhi, unaanza na Mungu, unamtukuza Mungu, unamuinua, unamtakasa, alafu unaonyesha upendo wake kwako. Akizungumzia nini hasa kwa manufaa ya wanafunzi wake waliokuwa wamekusanyika karibu naye kwenye kile kitabu cha Mathayo, yule mstari wa 9, anasema, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Kulingana na msomi mmoja, hata kama Yesu alizungumza Kiebrania au alizungumza Kiaramu, Yesu mara nyingi alitumia lugha ya Kiaramu ya kule Ashuru, na walikielewa kile Kiaramu kwa sababu katika miaka ile wakati wa kuzaliwa kwa Yesu waliwahi kutawaliwa na Waaramu, yani hao Waashuru. Kwa hiyo lugha iliyokuwa ikitumiwa na Yesu ilikuwa ni Kiaramu badala ya Kiebrania. Na tunaona mafundisho haya aliyafanya kwenye mlima, yanaitwa mahubiri ya Yesu mlimani. Na kile kitabu, kuna kitabu cha mahubiri ya Yesu mlimani, ukisoma waandishi mbalimbali ambao wanazungumzia tabia na mwenendo wa Yesu kwenye huduma yake, alionyesha kwamba yeye alitumwa, alipelekwa kwa ajili ya kazi maalumu, na kila mwanadamu aliyeko duniani ni lazima atambue hilo kwamba Mungu amemleta kwa ajili ya kazi maalumu inayopaswa kumtukuza Mungu au kumfanyia Mungu ibada. Na ndio maana alipoanza kufundisha alionyesha jinsi ambavyo kila mwanadamu anatakiwa kumuinua Mungu. Na tunaona alitumia neno Baba, linafanana na jina ambalo mtoto humuita baba yake kwa upendo. Watoto huanza kutamka jina la baba kwa sababu baba ni baba wa upendo ambaye yeye huweza kuangalia mambo yote. Katika somo la jana tulijifunza habari ya mamlaka na nguvu zilizoko katika mioyo yetu ambazo Mungu huzitumia kwa ajili ya kutusaidia ulinzi na kutusaidia kuweza kushinda mamlaka zingine. Na tunaona jina hili la Baba ambalo linaitwa kwa baba yake, au Yesu alilitumia kama baba yake, akionyesha upendo alionao mwingi kwa baba yake anaitwa Yehova. Baba yetu huonyesha kwamba tuna uhusiano mchangamfu na wenye kutumainika. Kwa ni lazima tunapoanza, lazima tuanze kumuinua Baba Bwana aliye juu ya yote, badala ya kuanza na mahitaji au kuanza na matatizo yako au kuanza wewe mwenyewe binafsi.
Kuna wengi wanaanza na toba, wanaanza na mambo yao, baadaye ndio sasa wanaanza kuabudu au wanaanza kumuinua. Kwa kusema Baba yetu, pia tunakiri kwamba sisi ni sehemu ya familia kubwa ya wanaume na wanawake wanaomtambua Bwana kuwa ni mpaji aliyetupa uhai. Kwa hivyo unapoanza na jina la Baba, ndio maana utakuta dini zingine wanapiga ishara ya msalaba kwa jina la Baba na kwa jina la Mwana na Roho Mtakatifu. Hii haimaanishi kila ambacho Yesu alikitoa kama mwongozo au kielelezo. Hayo ni maneno ya kukariri ambayo mwanadamu anayakariri, lakini moyoni mwake hakuna Mungu na wala hayuko karibu na Mungu. Hapa kinachooneshwa ni moyo wa dhati wa kutambua uweza wa Mungu ulioko katika uhai wake, uumbwaji wake na kukirimiwa vyote. Ndio maana Mungu ni mpaji wa uhai kwa kila kiumbe ambacho kinatambua. Na katika Biblia inazungumza kwamba ng'ombe anatambua zizi lake na mwenye ng'ombe. Mwanadamu anashindwa kutambua kwamba yeye ni mwanadamu ambaye amewekwa kwa kazi maalum au kazi mahususi, na utakiwi kufanya kila ambacho hujapewa kukifanya. Unatakiwa kufanya kazi maalumu au kazi mahususi ambayo Mungu amekuweka. Tukisoma kitabu cha Isaya sura ya 64 mstari wa 8, tuone Isaya, nabii Isaya anaeleza nini juu ya kazi ya Mungu juu ya uumbaji wake kwa kila mwanadamu aliyeko chini ya jua. Isaya sura ya 64 mstari wa 8. Lakini sasa, e Bwana, wewe u baba yetu, sisi tu udongo, nawe ni mfinyanzi wetu, sisi sote tu kazi ya mikono yako. Umeona? Kwa kila mwanadamu anatakiwa kutambua kwamba amefinyangwa, ameumbwa. Mungu ni mpaji wa uumbaji. Mungu yeye ndiye ameumba kila mwanadamu, hata anayemchukia, hata anayemkataa, hata asiyekubali. Ni lazima asali sala ya jinsi hii. Anamwambia, lakini sasa e Bwana, wewe u baba yetu, sisi tu udongo, nawe u mfinyanzi wetu, sisi sote tu kazi ya mikono yako. Na ukiendelea kuona zile sala alizozisali Isaya, anasema e Bwana, usione hasira nyingi, wala usiukumbuke uovu siku zote. Anaanza kumuinua Mungu juu ya kazi ya mikono yake. Na wewe unapoamka asubuhi, ni lazima umuinue Mungu juu ya kazi ya mikono yake, uweza wake, nguvu zake, mamlaka yake, sifa zake. Jumapili niliuliza, ni nani anayetambua hata sifa moja ya Mungu? Kabinti kadogo kakasema, Mungu ni Mungu mwenye wivu. Na ukisikiliza vizuri na ukachambua nini maana ya Mungu mwenye wivu, Mungu anawapatiliza kizazi cha kwanza na cha pili hadi cha tatu hadi cha nne wale wanaotenda uovu ambao wamemkataa. Ndio maana utakuta madhara yako kwenye kizazi na vizazi, kizazi cha kwanza mpaka kizazi cha nne, bado wanaendelea kuteswa kwa sababu ya ukaidi uliotendwa na wazazi wetu waliotangulia. Ukisoma kitabu cha Mhubiri, Maombolezo sura ya 5, anaeleza mambo yaliyowapata baada ya yale yaliyotendwa, na walipozaliwa wakakuta yanaendelea, wakaendelea kulia kama walivyokuwa wakilia baba zao. Kwa hivyo tunamuona Isaya hapa anatuonyesha jinsi ya Mungu alivyo na sisi wanadamu na jinsi tulivyo. Niliwahi kufundisha kwamba Mungu ni mkuu sana, ambaye hana vipimo na wala hajaribiwi wala hafananishwi. Ziko dini zilizojaliwa kumjua Mungu zikatoa na picha, lakini Mungu hana picha yake mahali popote, maana yeye hafananishwi katika umbo kama neno lake linavyotufundisha kwenye kitabu cha Torati, Kutoka, mambo ya Walawi, hata Hesabu, kwamba tusichonge Kinyago cha namna yoyote kwa mfano wa namna yoyote katika vitu vilivyoko duniani au vilivyoko mbinguni, hata malaika hatukupaswa kuchonga. Kuna mahali nilipokuwa nafundisha, dini moja ilisema, kwa nini Mungu alimwagiza Musa achonge nyoka wa shaba alafu amtundike juu? Kwa hiyo na sisi tunaigiza kile ambacho Musa aliambiwa. Lakini ukija kuangalia kwenye Injili, hakuna mahali popote ambako mwanadamu awaye yote aliambiwa atengeneze kinyago cha namna yoyote ili kufananisha na kazi ambayo alifanya Musa. Kwa hiyo tunamuona hapa Nabii Isaya anaelezea ukuu wa Mungu. Anasema, lakini e Bwana, wewe u baba yetu. Yeye ni baba, ni Mungu mwenye upendo, aliye juu ya vitu vyote, aliye juu ya wote wenye mwili. Tunaposema juu, ni ule uweza ulioko ndani ya Mungu na unaotawala viumbe vyote, au mwanadamu ambaye amepewa uwezo kidogo au mamlaka kidogo. Na Nabii Isaya anasema, sisi tu udongo, tu kazi ya mikono yako, wewe ni mfinyanzi. Yeye ndiye aliyetutengeneza, yeye ndiye alitufinyanga. Kwa hivyo mfinyanzi ana kila sababu ya kukitumia chombo alichokifinyanga. Na watu wengi hawataki kufinyangwa kwa sababu wanajihesabia haki kwa uzuri wao, elimu zao, utajiri wao. Bado Mungu ni mfinyanzi na anao uwezo wa kukibomoa kile chungu au hicho chombo alichokifinyanga, alafu akakiunda upya. Ukisoma vitabu vya Isaya, Yeremia na hata Ezekiel, walikuwa wakimwomba Mungu aweze kuwabadilisha mioyo yao, awape mioyo mipya na atie roho mpya ndani yao ili waweze kuongozwa na Mungu. Ni hali ya unyenyekevu ambao tunahitaji kuwa nayo mbele za Mungu tunapokwenda kusali au tunapoomba au tunaposimama mbele za Mungu. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura 17, tunaona hapa mwandishi Mtume Paulo anaeleza kitu fulani ambacho kinaweza kikakusaidia kwenye mwongozo au maelekezo ya jinsi ya kusali. Ule mstari wa 24, Matendo ya Mitume sura 17 mstari wa 24 na unaruka mstari wa 28. Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo yeye, kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi, hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono. Huyo ni Mtume Paulo anawaelezea watu waliposimama katika Areopago kule nchi ya Ugiriki, Atheni, kwenye mji wa Athene Ugiriki. Akawaambia Mungu hakai kwenye majengo yaliyojengwa kwa mikono ya wanadamu. Na ukitaka kuelewa vizuri usome kuanzia au tusome kuanzia mstari wa 24 uone nini maudhui ya kile ambacho Mtume Paulo alikuwa anakielezea. Watu walikuwa wanasimama kwenye mahekalu kusali, lakini waliandika ndani ya hilo hekalu kwa Mungu asiyejulikana. Tuanze mstari wa 22. Paulo akasimama katikati ya Areopago. Ulikuwa ni uwanja uliojengwa kwa ajili ya kufanya ibada kama viwanja vya mipira. Akasema, enyi watu wa Athene, yani watu wa Ugiriki, katika mambo yote naona ya kuwa ninyi ni watu wa kutafakari sana mambo ya dini. Na ndio maana hekima zilikuwa kwa Wayunani. Kwa sababu nilipokuwa nikipita huko na huko na kuyaona mambo ya ibada yenu, naliona madhabahu iliyoandikwa maneno haya, kwa Mungu asiyejulikana.
Basi mimi nawahubiri habari zake yeye ambaye ninyi mnamwabudu bila kumjua. Tunaona kwenye mahekalu mengi, nyumba za ibada, wanaabudu Mungu wasiyemjua, wanaabudu Mungu asiyejulikana. Ule mstari wa 24 anaanza kuwatafsiria Mungu anayejulikana. Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo, yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi, hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono, wala hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu, kana kwamba anahitaji kitu chochote, kwa maana ndiye anayewapa wote uzima na pumzi na vitu vyote. Umeona, Mtume Paulo anatumika sasa kuwaambia wanadhani kwamba wanapomtumikia asiyejulikana watampa vitu, na Mungu hahitaji vitu, anataka mioyo. Mstari wa 25 wa 26, naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja wakae juu ya uso wa nchi yote, akisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao. 27, ili wamtafute Mungu ingawa kwa kupapasa papasa, wakamuone ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu. Ule mstari wa 28, kwa maana ndani yake yeye tunaishi, ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu, kama vile mmoja wenu mtunga mashairi alivyosema, maana sisi sote tu wazao wake. Haleluya. Wakristo waliobatizwa au walipobatizwa na Roho Mtakatifu au walipobatizwa kwa Roho Mtakatifu walifanywa kuwa wana wa Mungu, nao waliweza kupaza sauti wakilia Aba, wakilia Aba. Ukienda kitabu cha Warumi sura ya 8 ule mstari wa 14 na 15 utagundua pale ambapo Wakristo walipozaliwa mara ya pili wakampokea Roho Mtakatifu, walianza kulia Aba, yani Baba. Na ndio maana nimetangulia kukwambia mtoto yeyote ni lazima aanze kulia au kutamka jina baba, baba, ta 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 ta. Awe mzungu, awe Mwafrika, awe Mwarabu, lazima aanze na ba. Kwa hiyo Mungu ni Baba, na lazima tumuinue katika uweza wake, tumuinue juu ya kazi ya mikono yake, tumuinue juu ya sifa zake. Maanake sifa zake hazilinganishwi, na Mungu hayuko tayari kuona unazipa sifa sanamu wala miungu wala mapokeo ya dini yako. Sikiliza ule mstari wa 14. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kwa kuwa hamkumpokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yani Baba. Kuna wimbo unasema wewe Mungu ni Baba, na ikiwezekana tutaupiga baadaye. Wewe Mungu ni Baba. Mungu ni Baba wa wote wenye mwili, ni Bwana, maana yake yeye ni mtawala, ni mfalme aliye juu ya yote. Na wanafunzi wa Yesu walijiweka wakfu, walimwandama Mungu, walipaza sauti zao, waliweza kushikamana na Mungu. Na walipojiweka wakfu na wakashikamana kwa wakfu huo mbele za Bwana, waliweza kuonyesha wakfu wao kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu na ubatizo wa maji. Walipokubali kumwamini Yesu, wakajazwa nguvu za Roho Mtakatifu ndani yao, wakaanza kukubali kubatizwa. Ule ni kujiweka wakfu kwa ubatizo wa maji. Tunaona dini nyingine wanabatiza watoto wadogo, watoto wachanga. Mtoto mchanga hajajua neno bado, na wala hajamjua Mungu wa kweli bado. Sharti abatizwe kwa maji mengi wakati amekuwa na akili za kiutu uzima, ametambua habari za makosa yake na habari za dhambi. Wakati Roho Mtakatifu anapofanya conviction moyoni mwake na kuweza kumfanya mtu aweze kutubu au kufanya toba ya kweli na kurejea kwa Mungu, ndipo anapoamini na kutimiza haki yote kwa ubatizo wa maji mengi. Na baada ya wewe kuokoka, kubatizwa, unaitwa kondoo au mwana kondoo wa Mungu. Na kondoo wengine wote wanaweza pia kumjia huyu Mungu katika jina la Yesu na kuanza kumuita Baba au Baba yetu. Kwa hiyo sisi tunafanyika kuwa barua au kielelezo cha kuwafanya wengine waujie uweza wa Mungu na utukufu wa Mungu pale ambapo wale waamini wanapokuwa wamekubali kujiweka wakfu katika Roho Mtakatifu na kwa ubatizo wa maji mengi, na wakiendelea kumtukuza Mungu na kumuinua Mungu aliye Baba wa mbinguni, na wengine na pia wanaujia huo utukufu wa Mungu. Tunaweza tukamfikia huyu Mungu kwa kusali kwa njia ya kawaida na Baba yetu wa mbinguni, ili aweze kusifiwa au tuweze kumsifu, kumshukuru kwa wema wake wote. Ukisoma Injili ya Yohana pale sura ya 10 mstari wa 16 na pia Injili ya Yohana sura 14 mstari wa 6, tunaona mambo ambayo yanaelekezwa na Yesu jinsi gani twaweza kumfikia Mungu kwa sala kwa njia ya kawaida. Huyu Baba yetu ambaye hayuko mbali na sisi anataka watoto wake tumkaribie kwa mioyo iliyojaa unyenyekevu. Yesu akawafundisha wanafunzi wake wasali hivi: mapenzi yako na yatendeke duniani kama ilivyo mbinguni. Ulimwengu wote ulitokea kwa sababu ya mapenzi ya Mungu. Hakuna aliyeomba dunia iumbwe. Sisi wote tumejikuta tukiwa duniani, na Mungu tumekuta ameweka vitu vyote, ametupa. Tunazaa, tunazaana, tunaongezeka, wengine wanakufa na bado maisha yanaendelea. Viumbe vya mbinguni wenye nguvu hupaza sauti zake na kumwambia Jehova, wastahili e Mungu, naam Mungu wetu, kupokea utukufu na heshima na nguvu, kwa sababu uliumba vitu vyote na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako, navyo vikaumbwa. Ukisoma ile kitabu cha Ufunuo sura 4, Yehova ana kusudi la kuelekeza vitu vyote vilivyo mbinguni na vilivyo duniani ili aweze kuvitawala. Ukisoma kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 8, unaweza ukaona vitu vinavyoelekezwa hapo. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 8 na wa 10. Tunaposali mapenzi ya Mungu yatendeke, sisi kwa kweli huwa tunamuomba Mungu atimize kusudi lake. Isitoshe, tunaonesha kwamba tunatamani kuona mapenzi ya Mungu yakitendeka katika ulimwengu wote. Dunia inakuwa na amani, dunia inakuwa na usalama, watu wanaishi kwa furaha na amani kwa sababu Mungu ndiye anayewatawala. Unapomkataa Mungu lazima uishi kwenye msongo wa mawazo, uishi kwenye mateso, uishi kwa gharama kubwa. Kupitia sala hiyo tunaonesha pia kwamba tuko tayari kuishi kwa kupatana na mapenzi ya Mungu. Yesu alisema, chakula changu mimi ni kuyafanya mapenzi ya aliyenituma na kuimaliza kazi yake, mapenzi ya Baba yangu aliyenipeleka. Ukisoma Injili ya Yohana sura ya 4 mstari wa 34, ili niweze kumalizia Injili ya Yohana sura ya 4 mstari wa 34, nimalizia hapo. Na haya maneno alikuwa akimwambia mwanamke Msamaria hapa. Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hiki, niyatende mapenzi ya Baba yangu, mapenzi yake aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake.
Ni lazima uombe mapenzi ya baba yako Mungu. Wengine hapo wananuna, hawataki kumuita Mungu kama baba yao. Wao wana Mungu mwingine. Kama Yesu, sisi ambao ni Wakristo waliojiweka wakfu, ni lazima tufurahie kuyafanya mapenzi ya Mungu. Upendo wetu kwa Mungu na kwa mwana wake Yesu uweze kutuchochea tuweze kuishi sisi si kwa ajili ya tamaa za kibinadamu, wala si kuishi kwa sababu ya kuyatimiliza mapenzi yetu, bali kwa ajili ya mapenzi ya Mungu. Na hilo ndio kusudi la Mungu ili tuweze kuyaishi. Mungu akubariki. Tukutane kesho, Mungu akitupa neema ya kuishi.
Amina. Barikiwa pia mtu wa Mungu.